Bana, ni kwa muda mchache tu tangu mahusiano ya Harmonize pamoja na Poshy Queen iweze basi kuanza, lakini katika kipindi hicho hicho basi majukwaa tofauti tofauti imeweza kuanalyze na kuonyesha nini ambacho basi kinaendelea katika ukurasa wao binafsi. Harmonize amemshukuru mpenzi wake kwa kile ambacho anafanya kwa ajili ya maisha yake binafsi, lakini huku ameshare picha ya Rais Mkapa, lakini pia Rais Magufuli, lakini pia Rais Ali Hassan Mwinyi, lakini pia na yule rais wa kwanza wa Tanzania ambaye tunamtambua kwamba anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kile ambacho basi kimeshangaza watu wengi zaidi ni kuonyesha zile alama ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram. Alama hizi zimewafanya watu wengi wajiulize Harmonize ana mapenzi ya kweli pamoja na nchi yake na ana mapenzi ya kweli pamoja na marais wake. Na kama msanii basi mengi yanaweza kutokea na anaweza basi kufanya wewe mwenyewe kutoka ndani ya reli. Lakini kile ambacho basi anakifanya yeye basi amezidi katika mstari ule ule, kwa sababu yeye anaangaliwa na watu wengi na watu wengi ndio wanaomfuatilia yeye binafsi pamoja na mastaa mashuhuri mbalimbali. Bana, itambulike kwamba kwa sasa basi penzi la Harmonize pamoja na Poshy Queen linazidi kufika katika kilele kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitegemea, kwa sababu mwanamke huyu basi hana aibu, mwanamke huyu ni jasiri, na Harmonize basi ameweza kumshukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwamba kipindi hichi ambacho basi ngoma ya kwake na Ibra basi imetoka, amemshukuru kwa sababu mwanamke huyu amekuwa akimsupport mara kwa mara na akionyesha challenge tofauti tofauti ambazo basi zimefanya hata yeye mwenyewe ajiulize. Basi kile ambacho basi alikuwa anakitegemea labda kitakuwa ni kidogo kulingana na mahusiano yao, basi watakuwa na concentrate na relationship yao basi, lakini yeye kidogo amekuwa busy na kumsupport katika kazi ambayo anaifanya na challenge tofauti tofauti za hapa na pale, basi imekuwa vema zaidi, kwani Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye ni msahaulifu sana kwenye kufanya challenge, imekuwa kitu ambacho ni mia ndi mia mia. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni kusogeza taarifa ambazo zinaendelea kujiri. Hii ni Harmonize News, bye bye.